Za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Simon na karibuni tena katika channel yangu. Leo tungependa kuendelea na series yetu ya kutengeneza website, na kumbuka katika episode iliyopita ilikuwa na episode ya 5, tulionyesha ni jinsi gani unaweza ukaedit nini, unaweza ukaedit website yako kwa kutumia CSS. Kama hapa tunaona ilikuwa ni H1, tukaja kuiedit maandishi yake. Hii ilikuwa ni p tags, hii ilikuwa ni H2. H2 hatukuiedit, kwa hiyo ipo by default hivi hivi. Ila H1 tuliedit tukaipa rangi na font size tuliongezea, na hii font type tuliweka Algeria sijui ya kama tunavyoona hapa tuliweka Algeria. Okay. Kwa hiyo katika hii episode na hii nilielezea kwamba hii ni direct method, ila pia nikaja nilisema kwamba indirect method ni nzuri zaidi ambayo mimi natumia. Kwa hiyo leo tutaenda kudeal na indirect method. Kwa hiyo hii direct method ngoja tufute kwa size yetu tuhitaji. Okay. Tukisave, kija ukirefresh, unaona maandishi yamerudi kawaida, H1 imebaki kawaida na hii paragraph tag yako imebaki kawaida kwa sababu haijawa edited out, haijawa edited. Haya, kwa sababu tumefuta ile style, ile direct editing, sio? Kwa hiyo tukija kwenye indirect method, hii tunaita indirect kwa sababu inabidi utatumia nani? Utahitaji kuwa na page nyingine tofauti na hii index. Unaona hii page yetu ni index.html. Kwa hiyo utabidi uwe na page nyingine tofauti na index ambayo editing yako, stylizing zote, stylization zote zitafanyika mule. Okay. Na ili kutengeneza page nyingine ni simple, unakuja tu kwenye file, haijalishi upo kwenye text editor gani, unaweza kuwa unatumia Notepad au Sublime Text ama nini. Ndio utakuja kwenye text unaweka new file. Okay. Hii ya zamani. Okay. Napenda kusave mapema kabla sijaanza kufanya vitu vyangu, kusave. Okay. Kwa hiyo hii hapa unaweza ukai save vyovyote vile utakavyo. Sorry. Okay. Hii hapa unaweza ukaedit vyovyote vile kama utakavyo. Inamaanisha nini? Jina unaweza ukaweka chochote, ila extension ndo kinamata. Kwa mfano mimi naweza nikaweka maybe hola.css. Hola ni jina tu natumia. Anyway, ili nisiwachanganye. Anyway, niache ili hola ni jina ambalo nalitumia mimi, jina langu. Okay, kwa hiyo nitaweka hola.css. Kwa hiyo hapa kinachomata ni extension ambayo ni CSS, okay. Haya, utakuja utasave. Okay, na kitu kingine cha kukumbuka, hii hola.css ukija kuangalia katika ile file letu, ipo ile file la kutengeneza ile folder letu ambayo lina mafaili yetu ya website, kuna index na kuna hii nyingine imeongezeka ndio hii hola.css. Ndio maana nikwambia hili folder inahitajika kwa sababu vitu vyote vitahitajika kwa ndani. Okay, kwa hiyo editing zote tofauti na ile video iliyotoka. Katika ile video iliyotoka editing tunafanya katika page hii ambayo tag zipo, ila katika hii hapa editing zitafanyika katika page tofauti, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano nataka ni edit H1, itabidi nifanyie huko. Kwa hiyo na kuedit huko ni rahisi, huhitaji kuandika mambo ya style kwa sababu extension yake ni CSS. Kwa hiyo website itajua tu direct kwamba size na style, nafanya style, si ndio? Kwa hiyo kwa mfano nataka ni edit H1, nataka tu H1, then nitafungua ile mabano haya H1. No, ukiangalia kwenye nani yetu, kwenye website yetu saizi H1 ni nyeusi tu kawaida. Kwa utaweka tu H1, maybe unataka color ni vile vile, zile kodi za kule ni vile vile. Kwa color labda unataka iwe blue, let's say green, green, then nataka font size upunguze, si ndio? Labda unaweka 25, it's okay pixel. Maybe nataka font family upunguze, font family yeah, hiyo hapo unaweka yoyote, area yoyote. Mimi naweka Cambria au tuweke Algeria kwa sababu nimetokea kuipenda ghafla. Okay, kwa nikija nikisave hapa, Kija nikirefresh. Kwa sasa hivi nikirefresh sipati kitu. Kwa sababu gani? Ndio ninatengeneza page nyingine na huku nina page nyingine, ila yani kwa sasa hivi hapa hii page ya editing ambayo ni css hola.css haina uhusiano wote na HTML na haiwezekani kufanya hivi. Umeona? Kwa hiyo ninachomaanisha inabidi utengeneze link ambayo itaunganisha, actually sio link kama link unavyofikiria, ila inabidi utengeneze joint ambayo itaunganisha hii hola.css na hii HTML. Kwa hiyo hiyo joint of course inaitwa link. Utaitengeneza kama hivi. Niweke kubwa kidogo muweze kuona vizuri. Kwa utatengeneza, utaandika link. Kwa kuwa mimi natumia hii Sublime Text inaniletea shortcut, kwa nikipress tu enter hapa itaniletea, ila kwa kuwa nitawachanganya ndugu zangu, let's tufute afu niandike tu kawaida ili nisiwachanganye. Kwa nitaandika link, okay, utakuja utaandika relate, kifupi cha relate, utakuja kuandika type, okay, alafu utakuja kuna kitu tunaandika hyper h, hyper reference, umeona? Kwa link relate type hyper reference, na hii relate nayo ina nani yake. Okay, kwa hiki ndo kitu ambacho unakihitaji. Hiki ndo kitaunganisha hii page yako huku na hii index yako. Kwa hiyo hapo kwenye type tunajua tunafanya maandishi. Kwa hiyo yani huku utakuja kuandika ni maandishi, hizi color font size si maandishi, sinaeleka. Kwa hapo utakuja utaandika text kama kawaida, utaandika slash css, sorry, okay, kwa sababu ni aina ya CSS. Na kingine hapa itabidi hapa hii hyper h reference maana ni hyper reference, reference ya yani page gani unaenda, okay, yani unataka uilink hii page na page gani nyingine. Hiyo page nyingine ni hola.css. Okay, kwa ni kama hivyo, ila na hapa pia kwenye link relate, hii relate nayo inabidi uandike ni style sheet, style sheet. Okay, kwa ni kama hivyo. Okay, ni kama hivyo, sorry. Kwa nahisi mmeelewa. Kwa hiyo tuitofautishe, tuweke mbalimbali ili uone vizuri. Kwa ni hapa, hii ndio joint yetu au ndio link yetu. Kwa kuiandika unaandika tu link relate type na hyper reference yake. Labda nijaribu kui explain. Hii link ndio link inaunganisha index na hii hola.css, okay? Relate maanake yani tuseme kama hii link inahusiana na nini, ina undugu na nani? Umeona, hii inahusiana na nini? Style sheet. Kwa sababu CSS huku juu tulisema kile kirefu chake ni cascading style sheet. Kwa hiyo style sheet ndio umeandika hapa. Kwa hiyo ukija hii type ni type gani ya maandishi au ni type gani ya link? Kwa hiyo tumesema ni text, kwamba ni maneno, then ni maneno ya CSS. Okay. Haya sawa, nani link inakwambia sawa, nimeelewa. Ila unataka uilink na page gani? Ndio utakuja utaiandika. Hii ni jina. Kwa hiyo kama umeandika asumani.css andika Asumani, kama umeandika tabita.css andika Tabita. Okay. It's okay. Haya. Kwa hiyo hapa mimi nimeandika hola.css. Hii nakumbuka hii .css lazima iwepo. Na huku unavyo save kuwa kwenye page yako lazima uweke .css, kama kuweka .html. Okay. Ni simple kama hivyo. Kwa hiyo ukiweka tu hapo pap, muda ule tulipokuja kutu refresh ikata, ila sasa ukirefresh boom, imefanya green. Okay. Kwa hata nikija hapa nikisema ni change niweke 100 pixel, piga hapa okay, mbona hajafanya kitu? Font size 100 pixel, it's 100 pixel by default. Okay, Let's see. Blue. Yeah. Ilikuwa ina load load tu, kompyuta yangu ipo taratibu. So umeona size 10 pixel hii imepungua. Kwa tuweke tena 100. Unashangaa kwa nini ilikuwa inakata katika kitu kipo sahihi. Ila ubaya wa kodi ndio hivyo kwamba unaweza ukakosea alphabet moja ukawa umekosea kila kitu, na kuigundua hiyo kidogo inakuwa shida. Kwa 100 pixel imekata, nikirefresh tena inakubali. Okay, yani ni kompyuta yangu inavyozingua. Okay, kwa Google imekuwa kubwa 100 to 100 pixel. Kiweka 50 pixels, kisave, kija kukirefresh, come on. Nisi nibadilishe oh, hiyo hapo imepungua to 50 pixels. Kwa hiyo nikija nikisema 5 pixel haionekani kabisa kwa sababu ni kadogo mno. Okay, ila nikiweka maybe 40 pixels ambayo ndio tutatumia katika mfano hiyo hapo, nahisi mmeelewa sasa. Kwa hiyo hapa font hiyo hapa ni Algeria. Kwa hiyo kitu cha maana ni kutengeneza tu hii link. Okay, tengeneza hii link hii hapa. Kama unahisi utasahau, andika sehemu hii style sheet hii ni lazima liwe hivi, hii text.css lazima iwe hivi. Kitu ambacho kinabadilika kwako ni hola.css. Kama kwako utaandika jina lako .css, utaandika jina la website yako, utajua mwenyewe, ila hiki ndio kinachobadilika, hivi vingine vyote vipo hivi hivi. Okay, na kitu kingine cha kuconsider, hivi vidude nishavielezea sana, kwa hiyo sitaki kuvirudia tena kuelezea, ila hivi vidude vyote hivi inabidi viwepo kama kawaida. Maana nishavielezea sana hata kwenye hyper reference hapa sasa na hivyo vidude na hiki cha kufungia huko, it's okay. Umeona? Kwa hiyo hii ndio inaitwa indirect way. Kwa hiyo mimi naipenda hii kwa sababu kama hapo nimeedit h1, nikitaka kuja tena kuedit paragraph tag nitakuja tu nitaweka p, nitafungua, nitakuja maybe paragraph 9 nataka niipe rangi. Hii nimeipa blue, ile tuweke green. Maybe mnaweza mkasema napenda sana blue na green. Labda tuseme nini? Tuseme white, white itakuwa sana ile. Okay, tuseme labda tufanye hivi. Okay. Tuseme 888. Sio akasema napendelea rangi moja. Umeona imebadilika. Hii browser imeanza kunisumbua. Maana ku refresh nataka ni refresh mara nyingi. Okay, ila imebadilika. Ipo slow yani browser ninachomaanisha. Kwa hiyo ni hivyo, kama hutaki unaona maandishi mabaya, andika mwenyewe unachotaka. Njoo huku refresh. Umeona imebadilika, imekuwa sijui papo. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo ndio uzuri wake. Na pia labda unataka hii Google ikae katikati. Umeona kuna kodi nyingine inaitwa text align. Umeona utaandika text ya maana maandishi align, afu unachagua position yake, utaweka ni center. Umeona? Kwa ukiweka center maana yake hii Google itakuja kukaa katikati ya website yako. Okay. Come on. Yeah, imekuja. So hii nani inasumbua, ngoja tufungulie browser nyingine. Ila anyway, kwa saizi nahisi katika episode ya leo ndo hapo tu, sidhani kama na kitu kingine cha kuelezea. Ni tumeishia tu hapo. Okay, kwa hiyo labda tufanye tu quick summary review. Kwa tulichofanya tumetengeneza link ambayo type ya link yetu inaitwa text/css. Tuna link na page gani? Page no link nayo inaitwa hola.css. Kwa hiyo it's all that. That's all. Na huku ukija unaandika tu h1, kama una edit h1 unaweka h1, then unafungua hizi tags. Okay, fungua tags, my editing hapo unafanyia katikati ya tags. Kama una edit paragraph ni hivyo. Kwa ni simple kama hivyo. Haya, tena asanteni tena kwa kuangalia video yangu.
Nitashukuru kama kawaida mki subscribe hapo au ukilike. Na kama ndo umeanza na video hii na unajisi uelewi, nenda straight kaanze na episode ya kwanza. Hii ni episode ya 6, nenda kaangalia episode zingine utapata knowledge nzuri mpaka kufikia hatua hii, okay? Na kama una tatizo lolote, jamani, mimi nipo, ka comment yako kwenye comments hapo, nitaiona nitakujibu. Okay, kwa safi, asante, tutaonana episode ijayo.